Atanasia Kalela Gakwaya, natokea Rwanda. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na mifupa. Nimetembea mahospitali mengi, napewa vidonge na meza, nachomwa sindano, mpaka sindano za kwenye magoti. Nilikuwa siwezi hata kunyanyua mkono.
Ulikuwa huwezi kuinua mkono.
Yaani ni mwili mzima, mifupa waliniambia imerika.
Walikwambia mifupa imelika mwili mzima.
Ndio.
Aha.
Ikafikia pahali wakaniambia niende hospitali nikafanyiwa operation ya magoti, waniwekee magoti artificial ya plastiki yanayotoka Ujerumani.
Ndio. Ah. Ndio.
Mi nikasema haiwezekani, mwili wangu ni hekalu la Mungu, siwezi kubeba vitu artificial kwenye mwili wangu, najua Mungu tu ataniponya. Wakati huo nilikuwa bado niko Rwanda.
Ndio.
Sasa nina watoto wangu Tanzania. Binti yangu ambaye anaishi Kibaha akanipigia simu nikiwa kule Rwanda, akaniambia mama, kuna uponyaji, kuna nabii anaitwa Mwamposa anaponya sana, wengi anawasaidia. Mama, unaoneje uje? Nikasema sawa mwanangu, haina shida, ngoja nitafute nauli afu nije. Nikawa nimekuja. Nilipofika kwake Kibaha, nilifika hali ni mbaya sana, miguu imevimba, mikono imevimba, magoti yamevimba. Basi nikakaa pale, nikawa najiungamanisha na TV, kila unavyofanya na mimi nikawa nafanya vile vile.
Ndio.
Nachukua mafuta ya kupikia naweka juu na yabariki. Ukishayabariki naanza kupaka sehemu zote mwili mzima.
Mafuta ya kupikia.
Mafuta mengine na kunywa, maji nayo nanyanyua juu, nanyanyua juu, kisha bariki tu naanza kunywa.
Ndio. Aha.
Nimeenda hivyo hivyo nikakuta misuli inaanza kuna ni kuacha kukaza, maana mifupa ilikuwa inakaza, nashindwa hata kunyanyua.
Ndio.
Kama nimekaa chini sinyanyuki mpaka wainiinue.
Ndio.
Basi nikawa nafanya hivyo hivyo, nikakuta mifupa imeachia. Alafu nikamwambia mwanangu, siwezi kurudi huko bila kufika kwenye madhabahu ya Nabii Mwamposa. Yule nabii ni nabii wa kweli, wala sio wa uongo. Na mimi nimepata shuhuda ya kupeleka kwa ndugu zangu huko Rwanda, na wengine watakuja.
Pigia Yesu makofi. Rwanda. Watakuja huku.
Nitapeleka shuhuda.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siwezi hata hivi kunyosha mikono hivi.
Kuinua mikono. Ah.
Nilikuwa siwezi hata kufanya hivi.
Ulikuwa huwezi.
Nilikuwa siwezi kabisa mtu. Angalia. Hizi hapa ni sindano.
Okay. Sindano.
Hizi hapa ni sindano walikuwa na sichomwi tena sasa hivi.
Sasa hivi uchomi tena. Ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa miguu iligeuka, nikawa kama mlemavu hivi.
Ulikuwa unatembeaje? Hivyo.
Alafu hata pingili na zenyewe nilianza kutembea kama mbibi tofauti na umri wangu.
Sasa hivi tembea tukuone.
Sasa hivi.
Anakimbia. Haleluya! Njoo hapa, njoo hapa. Chako lazima kiwe chako. Haleluya! Na wewe pokea leo. Wangapi wanamtukuza Mungu kwa ajili ya ushuhuda wa mama huyu? Na wewe upokee leo katika jina la Yesu.